Karibu sana katika uwanja wa Azam Complex Chamazi, Dar es Salaam. Ni mfululizo wa mechi za kutesti mitambo, mechi za kirafiki. Leo kwa mara nyingine tena wenyeji Azam FC wakicheza na Fountain Gate Football Club kutoka Dodoma, Tanzania. Na walianza kwa ushindi wa mabao matatu 3-0 dhidi ya Alliance ya kutoka kule Mwanza, mchezo ambao ulichezwa uwanja wa Jamhuri katika mechi ya Oktoba 15 dhidi ya Mwadui Football Club itakayochezwa hapa hapa. Waamuzi wa mpambano huu wanaongozwa na Shafi Mahinyo, msaidizi wa mwamuzi nambari 1 ni Dennis Elias, msaidizi nambari 2 ni Hatibu Hamadi. Angalia kikosi leo ni full mkoko Ali Kamwe.
Full mkoko, unaweza kusema dawa ambao ameandaliwa Mwadui Football Club anaanza kuonyeshwa leo Fountain Gate, na alikuwa anazungumza na baadhi ya technical bench pale kuangalia zile mbinu wameziingiza kwenye kikosi chao, hasa hasa katika idara ya ushambuliaji. Obrey Chirwa, Richard Jori na Prince Dube wanawezaje kucheza pamoja. Gate wakacheza mchezo wa fainali daraja la pili ya Kitayose, lakini Fountain Gate baada ya kuichukua ile timu msimu mmoja tu wamepanda kwenda ligi kuu, ligi daraja la kwanza Football Club mabao 3-0.
Kandanda imeshaanza, karibu uwanja wa Azam Complex Chamazi. Ni Azam Football Club dhidi ya Fountain Gate Football Club kutoka Dodoma. Azam bado anagonga, ana switch upande huku Daniel Mo, sasa Kangwa Misa control, anamuomba sasa Master Udamu Richard Jod. Save Julia goalkeeper Musa Webilo. Master Udamu Richard Jod. Hiyo hapo.
Kile ambacho Azam FC walipao kitreni kwenye mchezo huu kinaanza kuonekana. Angalia wakati wanakuja kushambulia winga za pembeni ambazo zinaanza kwenye mfumo huu wa 4-3-3 kwa maana ya Richard Joy na Prince Dube wanavyofinya ndani haraka kuja kuattack maeneo ambayo yanaachwa wazi.
Hapo pale Godlove Mdumule, Ngadu Salum. Pande la mtu hivi amepoteza. Mr. Udambu anakuambia amecheza foul. Ngadu ni kibonge hivi, bonge la mtu, si masiara bwana.
Pande la mtu kwelikweli liko fit.
Pande la mtu. Anajaribu kupita nayo vijana wa Fountain Gate. Pembeni kule sasa Mbaruk. Omar Mbaruk weka ndani kule. Ajichanganya tu pale. Aika. Atafutwa Mr. Udambwi lakini mpira unakuwa mrefu sana. Huu ni mchezo wa kirafiki. Mwamuzi anasema ni kona. Musa Webilo, nini kilitokea? Mpira mrefu huo. Ameugusa goalkeeper, ni kona sahihi. Anaweka kona ndani kule. Simama vizuri Mudathir Yahya Abbas. Taka kulazimisha kazi kweli kweli. Nionzi Mali anawekea pasi Kangwa Bruce, anamwekea Master Udambwi, wekewa tena Bruce Kangwa Marus, ameshamwacha mtu Kangwa anammegea mtu na Mudathir Yahya Abbas. Bao zuri kabisa, ule mkandamizo mzito mnene kweli kweli wa Mudathir Yahya Abbas, kiungo mahiri akitumia mpira mzuri ambao umetengenezwa na Bruce Kangwa Marus. Anamwacha goalkeeper Musa Webilo. Angalia mtu alilala pale mazima mazima, kaikata Bruce, amekwenda vitu ice cream sana, vanilla vile, pressing nzuri kweli kweli ya Mudathir Yahya Abbas. Goalkeeper yuko chini hoi bin Taaban. Angefanya nini zaidi ya kuona mpira ukitikisa nyavu ile Ali?
Nice move, nice move Bruce Kangwa. Angalia alivyo attack ile space, angalia utulivu wake wa mwisho, pasi nzuri kwa Mudathir Yana.
Ufundi kweli kweli Master Udambwi. Jordi Richard Jordi. Hiyo hapo.
Nice cave Richard Jodi. Huu ndio ubora ambao uko nao Richard Jodi. 1v1 ni mgumu sana kumkaba, amejisetia engo akajaribu kukevu ule mpira.
Wanajaribu kuingia sasa vijana wa Fountain Gate Offen Chikola. Chikola ameshamtoa Chikola Offen. Cheza goalkeeper Benedict Aule. Nzuri kweli kweli, alimpindua mtu Oscar Masai yule. Akadasha akamweka Oscar huyo. Sema likataa akwenda China, akaambia wewe siendi, fedhea hii.
Nafasi Mudathir Yahya. Aya. Kazi kweli kweli. Miasa Udambwi. Prince Dube Mpumelelo Mudathir Yahya. Mudathir Yahya.
Bora mkubwa sana Mudathir. Angalia wakati ambao anatumia kama namba 6 huwa anaigharimu timu, anapenda sana kusogea.
Si nzuri sasa, kuna wapigaji wazuri sana. Angalia hiyo baba.
Mtu amechekechwa hivi akakubali.
Never Tigere konga besela ile. Fanalek. Hiyo hapo ali.
Huo ndio ubora wa Never Tigere. Goalkeeper ali.
Fountain Gate Football Club 0. Master Udambwi Richard Jod ameiba mali ile kiufundi kweli kweli. Richard Jod. Ya kaka. Richard Jod mtaalamu. Master Udambwi Udambwi. Wa. Hey. Taliwa kibabe kabisa pale. Amepoteza Prince Dube. Ile tapping yake na kumletea upinzani Chiro Bray. Amecheza, mwamuzi asema mkwaju wa penalty kabisa. Tazama kilichotokea. Prince Dube alishindwa control. Huo mpira kauoga sabuni apelekwe pale. Mwana mfalme Prince Dube, muuaji anayetabasamu. Ukimtazama anavyoonekana kama mtu rahisi tu mwenye tabasamu ambaye anasema karibu nyumbani tukapiga ukwaju. Idi Selemani Idi Naldo, baada ya shughuli pevu ya Taifa Stars huko jukwani, Prince Dube amemwasibia goalkeeper, amekwenda kule kule diving yake, lakini ile spidi kubwa ya mpira aliyopiga, mkuki wa sumu ule. Dube Prince 2 kwa Azam Football Club.
Bahati mbaya Fountain Gate wamefungwa bao na Prince Dube akiwa katika kiwango chake cha kawaida. Hayupo katika.
Huyu hapa ameonekana anafukuza upepo Ngadu. Salum Ngadu, Bruce Kangwa. Ngadu vipi baba? Anawekewa pasi, nafasi nzuri, Bruce Kangwa Bruce. Weka cross, Prince Dube. Huyu jamaa ni mtu hatari kweli kweli. Mwangalie namna anavyoonekana, anajua kufunga, kushangilia pengine kama na mashaka mashaka. Angalia namna alivyoingia katika nafasi wakati wanacheza mechi iliyopita. Ali kama ulisema mipira inayopita maeneo kama angekuwepo Prince Dube watu wangelia, na amefika pale,
Wow. Wow. What a move. Angalia kasi ambayo iko nayo Bruce Kangwa, angalia speed ambayo iko nayo Prince Dube. Anajua kabisa mikimbio ya Bruce Kangwa ni wakati gani cross itakuja kwenye box na itakuja cross ya aina gani, niwe wapi.
anajaribu kuiweka pasi ndefu. Ni dakika 45 za kipindi cha kwanza, nzuri na tamu, Azam wakidominate ama wakitawala mchezo huu. Kipindi cha pili kimeanza uwanja wa Azam Complex Chamazi. Mchezo wa kirafiki huu, Azam FC dhidi ya Fountain Gate. Mabao ni 3-0, waweza kusema 3-0. Abdulkarim Segeja anaingia upande wa Fountain Gate. Awesu Awesu anamwekea pasi nzuri sasa Abdul Haji Amahama. Weka cross na bao la nne. Ismail Aziz Ada kwa mara ya kwanza toka amejiunga na Azam Football Club kutokea Tanzania Prisons. Anaanza starting gear Ismail Aziz. Abdul Haji Amahama amemina mtungi mafuriko yale ndani kule, Ada amepita nayo. Kada Ismail Aziz, bao la nne. Albab Yusuf Fountain Gate wako chali, angalia pasio iliyotengeneza mpira ambao umepigwa na Hama Hama kaihamishia ndani kule. Wamelia to get Fountain.
Na ambacho kitawagharimu zaidi Fountain Gate, kipindi cha pili wameingia na mentality ya kufunguka, na Azam FC wameingiza watu ambao wana uchu, wana press kwa nguvu kwenye eneo la mwisho na wana hasira pia kumshawishi.
Ni mara ya kwanza sasa anafunga goli ni kwenye mechi ya kirafiki. Ayubu Lianga. Lianga Ayub ameitemea ndani, akaona theory. Haya bwana.
Lakini bado inaminwa ndani kule pale. Ayub Lyanga, goal kick. Ayub Lyanga na alijaribu kupiga ile ikawa nje ya lango. Dakika 55, mabao 4-0. Hama pasi ndefu kweli kweli kumtafuta Akono. Akono kashafinya mtu, amekubali vitu vya Akono, amempindua tena Akono, baba Akono, weka ndani kule we Itam kweli kweli amepiga aliyeteria Akono. Akono Awesu anawekea Ayubu Lyanga, kona bwana, mkuki wa mbalimbali hivi wa moto, kona tatu. Awesu weka kona ndani, Ayubu Lyanga na itumbukiza ndani kule, goal kick. Ni watu dume kweli kweli. Christian Mazula anataka kuingia na goalkeeper pia anataka kutolewa, Musa Webilo, kwamba zile nne zimemtosha. Anaingia goalkeeper wa ziada John Kuyenda, lakini pia Christian Mazula anaingia. Sasa toka goalkeeper ameshakula arba, anampisha mwenzie Hama cheza mkasi ule, amecheza foul, alipiga mkasi ule zima zima, akamkwepa pale Offen Chikola. Milandu piga nje, jaribu kucheza sasa Fountain Gate Ngadu, mwamuzi asema nyanyuka bwana, ni foul. Mwamuzi ameiona pale pande la mtu Salum Ngadu. Helfin Hamdun anaingia, anatoka Ayub Ruben Lianga, anatoka Ngadu sasa. Ngadu anatoka, nafasi yake anaingia Musa Majuto. Anajaribu sasa kucheza vijana wa Fountain Gate, cheza Benedict, bado mpira uko pale pale. Kada huu mabadiliko mengine tena, atoka Captain Lukonge Said, vijana wa Fountain Gate, na nafasi yake inachukuliwa na Emmanuel Mtumbuka. Mwamuzi anasema twende, uko onside. Nafasi nzuri sasa kwa Fountain Gate, namna gani kavuta kama yuko peke yake Abdulkarim Offen Chikola weka kona nzuri sana, insi kona. Oh, mabadiliko kwa Azam, anatoka Benedict Yaule, anaingia goalkeeper Ali Awiro. Alfin Hamdun anaamua kuachia katika njia ngumu, ni foul. Na bila shaka ni mchezo wa mwisho wa Azam wa kirafiki kabla ya kucheza na Mwadui Alhamis ya wiki hii Oktoba 15, mchezo wa VPL. Ya kujenga mashambulizi imekuwa shida kama mfumo unamtenga hivi. Ismail Aziz Kada anokea hamahama. Frank Domayo sasa, Domayo anamwekea katika nafasi ya Alfin Hamdun kwa nafasi nzuri ya wazi. Sada akiwa na Lilian John, waandishi wa habari za michezo.
Unacheza pasi nyingi zinakufuata ukiwa umelipa lango mgongo lango la timu pinzani.
Helfin Hamdun sasa anamwekea Emmanuel Charles. Mabao ni 4-0. Kwenda kuchezewa kwa nguvu pale Awesu Ali Awesu. Kasim Kalumbi kadi ya njano. Pila strawberry, pila ice cream kwako Mwalimu Kashasha.
Nne ambazo tuliwafunga Global
Mwalimu Alex Kashasha ametulia. Moja kati ya wachambuzi mahiri sana TBC. Goalkeeper mwenye ndevu nyingi kuliko wote VPL. David Kisu ametulia pale jukwani. Jana alikuwa na shughuli pevu Taifa Stars dhidi ya Intamba Murugamba.
kazi kuonekana kabisa leo.
Zikaonekana dakika 90 zimemalizika. Zile grass cutter pass Wamepiga Azam mpira ice cream na wameshinda mabao 4-0. Alba bin Sufri, vijana Fountain Gate wakirudi nazo hizo, lakini imekuwa darasa zuri kwao kuelekea mchezo ujao wa ligi daraja la kwanza dhidi ya Rhino Rangers, wakati Azam ni rasmi sasa anasubiri mchezo wa VPL dhidi ya Mwadui ambao utachezwa hapa hapa Azam Complex Chamazi. Mimi ni Baraka Mpenja, mwenzangu Ali Kamwe. Kwa heri.